Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni wakati mwingine tena Mungu ametupa, tunamshukuru sana. Tunaendelea na ujumbe wetu unaosema jambo wasilolijua watu wengi kuhusu matendo mema. Na sijaonekana siku mbili, nilikuwa bize kwenye maandalizi ya wimbo fulani tunauandaa, basi nikawa niko bize huko. Na siku ya leo tunaendelea na sehemu ya 15. Katika sehemu ya 14 na 13 nikawa nimesema kuna matendo mema feki na matendo mema original, na nikawa nazungumzia sana matendo mema ambayo ni feki, na nikawa nimeongelea sana yule ambaye anatendewa matendo mema, ni vizuri sana akawa anapima na kuyatazama. Lakini siku ya leo hii ninaongelea yule anayetenda matendo mema kwa hila. Anayetenda matendo mema kwa hila ni dhambi kama dhambi nyingine. Unapotenda matendo mema kwa lengo baya ni dhambi kama dhambi nyingine. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Ni vema sana mtu anapotenda matendo mema atende matendo mema pasipo na hila yoyote. Na mimi mwenyewe ambaye ninakuletea ujumbe huu ni kwamba katika namna yangu ya kumsaidia mtu, katika namna yangu ya kutenda matendo mema, huwa najitahidi sana kutenda pasipo na hila yoyote. Hata ukimtafuta mtu yeyote ambaye tumewahi kufanya naye kazi, tumewahi kufanya naye huduma, tumewahi kufanya naye biashara, tumewahi kufanya naye kazi, basi ni matendo ambayo ni mema pasipo na hila yoyote. Na nimepata sifa hizo kutoka kwa watu wengi wakisema ukifanya kazi na Robert ni kazi ambayo itakuwa ni ya uhakika. Mimi ninapoamua kumsaidia mtu namsaidia kwa moyo wote pasipo na hila yoyote, iwe ni kazi ya mikono, iwe ni kwenye utumishi katika maeneo mbalimbali. Ninapoamua kutenda matendo mema, huwa najitahidi sana kutenda kwa moyo wangu wote. Ninajulikana hivyo na ninasifika hivyo, hata ukiwauliza watu wa karibu yangu. Ninapoamua kutenda matendo mema, basi natenda kwa moyo wote. Basi na wewe ambaye umekuwa na tabia ya kutenda matendo mema kwa hila, jua ni dhambi kama dhambi nyingine. Na leo na jana nikawa nimesoma katika kitabu cha Samuel wa pili ile sura ya 13, ile sura ya 13 ambapo kuna habari za Amnoni na Absalomu na Tamari. Hapo kuna kijana ambaye alikuwa ni mtoto wa, kuna kijana ambaye alikuwa anaitwa Amnoni. Amnoni huyu alikuwa anampenda umbu lake dada yake na Absalom, lakini upendo wake ni kweli, kupendwa ni jambo jema na watu wote tunapenda kupendwa, lakini sasa huyu alikuwa anampenda kwa lengo baya. Anasema anampenda, lakini lengo lake ni kufanya naye uzinzi, ni kufanya naye uasherati, ni kufanya naye zinaa. Ndio lilikuwa lengo la Amnoni, na hakuwa na upendo ule upendo wa agape, upendo wa kimungu, upendo ambao hauna hila. Alikuwa na upendo ambao una hila ndani yake. Kwa hiyo dhambi aliyofanya huyu Amnoni, akajifanya kama anampenda sana Tamari, na ikafika wakati akawa yani hana amani, yani ni mtu ambaye hana furaha, amenyong'onyea. Basi akamwambia rafiki yake Yonadabu kwamba sasa wewe mbona umenyong'onyea hivi? Akasema, ndugu yangu, ninampenda dada yangu nani umbu langu Tamari. Huyu Yonadabu alikuwa ni mtu mmoja mwelevu sana, kwa hiyo akampa mashauri mabaya. Kwa hiyo ni vema sana kuwa makini pia na mashauri. Kuna mashauri mengine ni mazuri, kuna mashauri mengine ni mabaya. Hapa Amnoni alipata mashauri mabaya kutoka kwa Yonadabu, na akamwambia hivi, unampenda huyo Tamari, haina shida. Wewe jifanye unaumwa, na kama ukiwa unaumwa baba yako atakapokuja kukuangalia kama unaumwa, mwambie bwana, mimi nataka umbu langu Tamari aje anipikie mikate, aniletee nile na nile mikononi mwake. Na kweli baba yake ambaye ndio Daudi mfalme alipoona naumwa, akamwangalia, akamtembelea, akamwambia una shida gani? Akasema naumwa, ila ningetamani sana Tamari anipikie mikate mimi, anipikie mikate na nile mikononi mwake.
Sasa unajua baba kwa mtoto anakuwa anapenda sana, wala baba hapendi kuona mtoto wake anaumwa. Kwa hiyo akatuma watu wakaenda akamwita Tamari, na Tamari akaja akapika ile mikate vizuri. Kumbe huyu Amnoni alijifanya anampenda Tamari, lakini sio upendo mzuri, ni upendo ule wa hila, wenye lengo la kumwangamiza, wenye lengo la kumbaka, wenye lengo la kumharibia usichana wake. Kwa hiyo kwa na upendo ambao ni mbaya. Kwa hiyo kuna watu ambao wana upendo ambao una hila ndani yake. Kwa hiyo wewe mwenye upendo ambao una hila ndani yake, ninakuonya kwa jina la Yesu, achana na hiyo tabia. Tukisoma hii habari ya Amnoni na Tamari, Amnoni mwisho wake, kwa sababu Absalom alipoona dada yake amebakwa na Amnoni, lile neno akaliweka moyoni mwake. Baada ya miaka 2 akafanya njama na wakamuua huyu Amnoni. Kwa unaona alikufa kile kifo sio mpango wa Mungu, alikufa kulingana na ubaya aliokuwa ameufanya, wakaja akalipiwa kisasi. Ndio maana mara nyingi sana tunawaambiwa unapofanya mabaya ni kwa hasara yako, unapofanya mema ni kwa faida yako. Kwa sababu gani? Mabaya unayoyafanya yatakurudia, mema unayoyafanya yatakurudia. Kwa hiyo huyu Amnoni, ukisoma hiki kitabu cha Samueli wa pili, yani ni vizuri sana usome sura yote. Usome sura yote ndio utapata habari kamili. Anasema hivi, Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu langu. Katika tukianzia hii sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema ikawa baada ya hayo, Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake akiitwa Tamari. Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda, akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Unaona, alitaka kumbaka lakini akaona ni vigumu. Alitaka kufanya naye uzinzi lakini akaona ni vigumu, mbona ni ndugu yake, mbona ni dada yake, atafanyaje? Biblia inasema akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Tunaendelea. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki yake, unaona, alikuwa na rafiki yake jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwelevu sana. Naye akamwambia, kwa nini e mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku, hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalomu. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako, jifanye mgonjwa, na baba yako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii anipe mkate nile, akaandae chakula mkononi pangu nikione nikakile mkononi mwake. Kwa hiyo Daudi kwa upendo wa mwanae Amnoni akafanya yote aliyoambiwa na mwanae Amnoni. Akaletwa Tamari, akamwandalia mikate, akampikia, akamweka pale, akampelekea kule ndani. Lakini alipoingia kule ndani ili ampe mikate, huyu mgonjwa sasa asema, naomba wengine wote waondoke, nile na dada yangu mikate hii. Wengine walipoondoka, ndipo akamtenza, akambaka. Na kabla hajafanya kitu chochote akamwambia usifanye upumbavu. Akajitahidi sana Tamari kukataa, lakini sasa kijana wa kiume alikuwa na nguvu, akambaka. Baada ya kumbaka ikawa ni jambo baya sana, aibu, jambo baya kwa Tamari, na mpaka akajipaka mafizi kichwani kuonyeshana kwamba yeye sio bikira tena. Lakini sasa Absalom mwenye dada yake akasema hapana, akawa ameliweka lile neno moyoni mwake, kwa akiwa ameazimia kulipa kisasi, na kweli akaja kulipa kisasi, na mwisho wa siku akawa amemuua huyu Amnoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Amnoni kwa dhambi, kwa ile hila yake, upendo wake feki, upendo wake mbaya, upendo wake wenye madhara, ukampelekea kufanya dhambi ya kumbaka Tamari. Lakini kama vile haitoshi, na yeye akawa amepata kifo cha kabla ya wakati wake. Haya ndio madhara ya matendo mema ambayo yana hila. Akaonyesha kwamba ni mwema na mpenda dada yake, lakini lengo lake ni kumfanyia madhara, na yeye madhara yakamkuta. Ndio maana tunaambiwa mabaya utalipwa hapa hapa duniani. Kule motoni, kwenye moto wa jehanamu itakuwa ni kuungua tu, lakini madhara mengine yote unaendelea kuyapata hapo ukiwapo hapa duniani. Ameni, ameni. Uwe na wakati mwema. Asante.